Qulu Maula jalla jalaluhu, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum, enyi watu muogopeni Mola wenu. Wakhshaw yawman, na muiogope siku, la yajzi walidun an waladihi shay'a, siku ambayo mzazi hatoweza kumsaidia wala kumnufaisha mtoto wake kitu chochote. Wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a, wala mtoto hatakuwa na uwezo wa kumnufaisha mzazi wake kwa kitu chochote. Inna wa'da Allahi haq, ahadi ya kukutana na Mola wenu ni ya kweli. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasikuhadaeni maisha matamu ya dunia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, asikuhadaeni kwenye hii dunia algharur, shaitan. Wewe si baba, wewe si mtoto, wewe si msimamizi, wewe ni mkadha. Kuna watu na kuangalia nyuma, kuna familia imekushika koo inakufanya uwe mbio. Si una watu wanaokufanya uwe ni mtu mwenye shughuli mbalimbali? Si kuna watu ambao wanaokufanya wewe uwe hivi na vile na vile, uwe ni mtu wa miradi na vinginevyo? Si ndio hao watoto wako, wake zako, mke wako? Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake. Kwa uzito wa siku hii, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, aliyekufundisha biashara, aliyekufundisha kazi, aliyekuonyesha marafiki wema, baba yako, baba yako, baba yako. Mapenzi yamegeuka kuwa ni uadui, uhusiano umegeuka kuwa ni chuki, umoja uliokuwepo zamani umekuwa ni mtengano, mpaka mama anamkimbia mwanaye, mtoto kumkimbia mama. Hiyo hali si hali ya kutarajiwa. Inna zalzalata saati shay'un adhim,